Leo tarehe 24 mwezi wa 5 2024, mkoa wa Katavi umefanya kikao cha wadau wa sekta ya uhifadhi wa maliasili na mazingira mkoani Katavi, ambapo mgeni rasmi katika kikao hicho alikuwa Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi. Katika kikao hicho washiriki walikuwa ni kutoka mamlaka za serikali kwa maana ya halmashauri zote 5 za mkoa wa Katavi, majeshi ya uhifadhi yani TAWA, TANAPA na TFS. Lakini pia taasisi nyingine muhimu za serikali zilikuwepo kama Tanroads, Tarura, mabonde ya maji ya ziwa Tanganyika na ziwa Rukwa pamoja na NGO za kitaifa na kimataifa zinazoshughulika na uhifadhi. Mada mbalimbali ziliwasilishwa kutoka taasisi mbalimbali kama ifuatavyo.
Tunawezaje kuhamasisha na kuvutia wawekezaji zaidi waje Katavi? Mwaka ule tulikuwa tunahuisha sera ya utalii, nilizungumza kule Kigoma nikasema tuvute zaidi miundombinu ya kuleta watu mkoa wa Katavi. Nashukuru sasa hivi tuna chuo cha SUA, tuna uwanja wa ndege, wageni wanakuja. Lakini bado nikitazama kwa macho ya mbali naona kuna mahitaji makubwa ya kutengeneza miundombinu ambayo itawafanya watu waje mkoa wa Katavi. Bado tunahitaji kufikiri zaidi masuala ya vyuo vya elimu, masuala ya mambo ya taasisi kubwa za kiafya na miundombinu mbalimbali ambayo itawafanya watu waje. Kwa mfano, viwanja vikubwa vya ndege, kiwanja cha michezo kikubwa ambacho kinaweza kikavuta watu wakaja huku. Lakini pia miundombinu ya taarifa kwa maana ya TV na platform zingine ambazo zinaweza zikawafanya watu waweze kuja, ya kitaifa na kimataifa. Lazima tufikiri kiwango hicho. Lakini pia tufikirie kuhusiana na matukio ya kimataifa, kama tunaweza tukayavuta tukafikiria kwa kiwango kikubwa zaidi kwamba tuvutie watu kiasi kwamba mtu akitaka kuja Katavi asiwaze mara tatu, nitalala wapi, nitakaa wapi. Ni kweli tuna hoteli zipo sasa hivi mpaka za nyota 3, 5, sijui kama ipo, lakini tunatakiwa tufikirie zaidi, kwa sababu mgeni anapotaka kwenda mahali anafikiria cha kwanza usalama, usalama wangu, nitakaa wapi, nitakaa wapi? Je, mazingira rafiki yametengenezwa ya mtu kuwa salama? Usalama sio tu kutokuvamiwa, ni pamoja na afya yake na mazingira mengine. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuendelee kuhamasisha zaidi. Mojawapo ya kitu ambacho nimekifikiria ni kwamba tuna wawekezaji wa Tanzania, wafanyabiashara wa Tanzania, wengine wana potential, wana network nzuri. Tunaweza tukawaita tukakaa nao kama hivi tukawaambia hivi ndivyo tulivyo navyo, tunaombeni mje muwekeze Katavi, tunaombeni muwekeze Katavi. Tukawatengenezea mazingira mazuri ya kuwahamasisha na kuwaonyesha hizi fursa tulizonazo ili waweze kuwekeza Katavi.
Kwenye uhifadhi na kwenye matumizi ya rasilimali hizi inahitaji pia kumbe mkakati wa pamoja ambapo utatusaidia sisi kwanza kutokutengeneza kero kwa wananchi na kuondoa kabisa malalamiko ambayo, lakini pia na kulinda mitaji yao pia hawa wanaofanya shughuli hizo za kuvuna lakini na kuwinda. Lakini pia na wakati mwingine wenye vibali vya kuwinda ambao wanapitia kule TAWA, pengine ni vizuri pia wakafahamika kwanza kwenye ofisi yako na kwenye ofisi zetu, kukawa na ile ushirikiano wa kimawasiliano utakaopelekea kazi hizi kufanyika kwa ufanisi na kila Mtanzania aweze kufurahia na kupata manufaa ya uhifadhi kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu ambazo zinaongoza nchini.
Mpanda hapa kuna wageni wengi sana wanaingia kupitia airport, na tunayo stendi yetu nzuri sana, lakini kuna roundabout hapa nzuri kabisa, na sasa hivi naona Tanroad kuna kitu wanakiweka kwenye roundabout pale. Kwa hiyo nilikuwa na washauri TANAPA waweke pia matangazo huko, kwa maana airport pale wageni wanaposhuka kuwepo na matangazo yanayotangaza mbuga ya Katavi, stendi yetu hapa iliyoko hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kubwa ya kisasa kabisa, wanayo nafasi pia ya kuweka matangazo pamoja na kwenye mahoteli kama alivyosema, na sasa hivi tunaona hoteli zinajengwa nzuri za kisasa kabisa za kupokea wageni. Kwa hiyo ni sehemu pia ambako wanaweza wakaweka matangazo pamoja na huko kwenye roundabout.
Naye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko alisema haya na kutoa maagizo.
Bado kabisa hatujaridhika na namna ambavyo mnajitangaza, lakini namna mnavyojiuza, namna mnavyojiweka. Umesikia pale hakuna geti wapi na wapi kwenye barabara zile tatu. Ukiitaka Katavi National Park mpaka uitafute sana. Na jamani, naingilia wapi, natokea wapi? Na ofisi zenu ziko kwa ndani ndani pale.
Mtu anaweza hata asijue kwamba hapo ndani ndani kuna ofisi. Sasa pamoja na kwamba ni mbuga ya wanyama, lakini lazima kuwe na mageti mazuri yanayovutia. Tunaona kwa mfano kwenye ile Safari Channel, yaani unakuta tu ni barabara imewekewa tu geti zuri na majengo mazuri. Ukienda huku kote hakuna fence wala hakuna nini, lakini lile geti lenyewe ni kivutio tosha cha kumfanya mtu atazame hapa ni wapi, hapa kuna nini na mambo mengine. Mkajipange na mtekeleze hiyo mipango itakayohakikisha mnajitangaza zaidi. Yameongezewa hapa airport, stendi kuu na kuna maeneo mengi tu. Keep left zetu zote hizo hatuoni mabango yenu. Sijui hapa Mpanda kama tunayaona wapi, sina uhakika sana, lakini kikubwa tu bado utangazaji na kuipromote Katavi National Park bado haujatosha. Sisi kwenye wiki ya Mwanakatavi tumechukua initiative kubwa ya kutengeneza documentary ambayo kama mnakumbuka tuliitazama siku ya usiku wa Mwanakatavi ambao ulikuwa unahusika na mambo ya utalii. Tulitazama documentary hiyo na ikaendelea kuboreshwa na mpaka sasa iko kwenye hatua za mwisho za kuikamilisha, na tutaipeleka kwenye balozi mbalimbali zilizopo humu kwenye nchi yetu kwa ajili ya kutangaza. Lakini sasa tatizo naloliona Katavi National Park mnatuachia sana. Jambo hilo tunalibeba sana kama mkoa kuliko hata Katavi National Park wenyewe. Sasa hebu jishirikisheni, jihusisheni, jambo hili ni la kwenu, eneo lile ni la kwenu, lakini ni la kwetu kama serikali ya mkoa na serikali ya Tanzania. Ndio maana tumejihusisha nalo sana. Sisi tunaona kabisa kwamba fursa kubwa ipo ya kutangaza zaidi na kupata watalii zaidi.
Katika mkoa wetu wa Katavi tuna vivutio vingi vya utalii. Mkoa wa Katavi kuna vyanzo vya maji, kuna wanyama adimu kabisa na walio katika hatari ya kutoweka kama sokwe, tembo na wanyama wengine muhimu kama simba na mbwa mwitu. Na katika hifadhi ya Katavi na mkoa wetu wa Katavi kuna vitu vingi vizuri. Lakini ili tuweze kuboresha utalii katika mkoa wa Katavi, wadau lazima washirikishwe. Lakini kitu cha kwanza, sisi kama wanakatavi lazima tutangaze fursa zilizopo katika mkoa wa Katavi. Tutangaze kwa kutumia vyombo mbalimbali vya matangazo, wenye YouTube, wenye Facebook na stendi zetu, kwenye kiwanja cha ndege cha kwetu cha mkoa wa Katavi. Matangazo ya kutosha kuhusu vivutio vyetu yafanyike. Na sio hilo tu, tutengeneze mazingira ya kuwaleta watu kimkakati. Wenzetu ambao wanafanya biashara, wawekezaji, kuna na fursa kubwa sana ya kiwekezaji. Unaweza ukawekeza hoteli, kwa hoteli kubwa, tunaweza tukajenga viwanja vya michezo aina mbalimbali ambayo itawavuta watu waje mkoa wa Katavi, na wanapokuja tunahakikisha kwamba tunapokuwa tunaunda zile package za huduma mbalimbali lazima tuingize kipengele cha kwenda kutembelea hifadhi. Yaani mtu akija kuangalia mechi ya Yanga na Simba Katavi, hapo hapo kesho yake awe ameandaliwa utaratibu wa kwenda kutembelea hifadhi ya Katavi. Na akifika kule atafurahia vivutio vyetu, lakini pia atawaambia watu wengine, rafiki zake, jamaa zake, na hiyo itakuwa nzuri.